Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa tena ni siku nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba inayoshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League pamoja na michuano ya kombe la Azam upande wa Tanzania kwa maana ya FA. Sasa leo ninayo taarifa kuhusiana na tetesi za vigogo wa Simba kuendelea kuwawinda nyota wawili barani Afrika, kwa maana ya Luis Miquissone kutoka pale nchini Msumbiji pamoja na Victorian Adebayor, wachezaji ambao wanaendelea kuitikisa Afrika kwa hivi sasa. Na kabla sijakujuza ni kipi kutoka kwa hawa miamba, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo. Kama ulikuwa hujui au umesahau, ni kwamba kipindi Barbara Gonzalez akiwa ni CEO wa Simba alikuwa akihangaika usiku na mchana katika msimu wa usajili uliopita kuhakikisha kwamba anaipata saini ya Victorian Adebayor, lakini baadaye ikaja kushindikana na Victorian Adebayor akaweza kutimkia kwenye timu nyingine na Simba wakaweza kuikosa saini yake. Lakini vile vile kwa huyu hapa ni Luis Miquissone, ni kwamba mara baada ya kuwa amefanya vyema kabisa ndani ya klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa na kuwasumbua vigogo wa Afrika kama Al Ahly na Al Hilal na vigogo wengine, basi soko lake likawa kubwa. Simba wakaona kwa wakati uliofika ni bora kumuuza ili waweze kupata fedha ambazo watazitumia kuwatafutia wachezaji wengine. Lakini pengo la Luis Miquissone ndani ya Simba inaonekana imekuwa ni ngumu kuliziba kiasi cha vigogo wa Simba kuelezwa kwamba bado wanayo nia ya kutaka kumrudisha ndani ya Simba ili kuja kuichangamsha nafasi ya ushambuliaji kama ambavyo ilikuwa awali, kwa sababu Simba hivi sasa kwenye nafasi ya upachikaji wa mabao inaonekana bado kuna namna inahitaji kuongezewa kasi zaidi. Kwa hiyo kwa hivi sasa zipo tetesi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari kwamba vigogo wa Simba wanataka kuwarudisha miamba hawa wawili wa soka Afrika ndani ya klabu ya Simba Sports, kwa maana ya kuanzia kwa Luis Miquissone pamoja na Victorian Adebayor. Taarifa zinaeleza wazi au tetesi zinaeleza kwamba lengo la Simba ni kuhakikisha kwamba wanaongeza kasi kwenye nafasi ya ushambuliaji na kuhakikisha kwamba wanachukua mataji mengi zaidi kwa magoli mengi kwenye yale mataji ya ndani ya Tanzania, lakini pia yale ya nje ya Tanzania. Na katika kuhakikisha kwamba mataji yanaingia ndani ya Msimbazi, ni lazima wawepo wapachika mabao, kwa sababu mpira ni mchezo wa magoli. Kama unacheza vyema na haufungi, inakuwa bado haina maana yoyote ile. Lazima kuhakikisha kwamba timu inakuwa inapachika mabao mengi, ushindi uweze kupatikana. Kwa hiyo basi, kama itakuwa ni kweli Victorian Adebayor akaja Simba, maana sio rahisi kumpata Victorian Adebayor kutokana na kiwango chake, inabidi wawekwe fedha ya kutosha. Lakini Luis Miquissone naye kama atakubali kurudi Simba, ni ukweli usiopingika kwamba Simba kuna vitu watakuwa wameongeza. Kuna watu wanasema kwamba Miquissone sio wa kipindi hicho, lakini ukumbuke kwamba hata kwa Clatous Chota Chama alivyorejea ndani ya Simba moto wake ukawaka mpaka baadhi ya watu wakasema inawezekana alizaliwa kwa ajili ya Simba. Maoni yako ni yapi?
Nafasi ya Simba kumpata Miquissone na Adebayor unaiona, au stori zitaishia kubaki tu kwenye mitandao ya kijamii na hakuna kitu ambacho kitaendelea? Nieleze kupitia sehemu ya kutolea maoni, afu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa za Umela Media popote pale ambapo unakuwa upo duniani. Asante na tunathamini sana uwepo wako.